Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Nashukuru Mungu kwa Jumapili ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka ambazo ametujalia na kwa mema mengi ambayo Mungu anaendelea kutenda katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukiweka imani yetu na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, utazidi kuona mambo mengi makubwa ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu. Tutazidi kujionea vitu vingi vikubwa ambavyo Mungu anatenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ni kuweka imani kwake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia siku ya leo, natumaini Jumapili ya leo mmeshiriki katika misa takatifu, mmesali, mmebarikiwa, mmesikia mahubiri. Leo ikiwa ni Jumapili ya kwanza ya Kwaresma. Naomba Mungu aendelee tu kutuongoza na tuendelee kushikilia vipengele vitatu vya Kwaresma: sala, kufunga na kutoa sadaka. Siku ya leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Kutoka sura ni ya 12, tutasoma kuanzia 21 hadi 28. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Mose aliwaita wazee wote wa Israeli akawaambia, chagueni kila mmoja wenu kulingana na jamaa yake mwanakondoo na kumchinja kwa sikukuu ya Pasaka. Mtachukua majani ya husopo na kuyachovya katika damu ndani ya birika na kupaka visingiti na miimo yote miwili ya milango ya nyumba zenu. Mtu yeyote asitoke nje ya nyumba usiku huo hadi asubuhi. Maana mimi Mwenyezi Mungu nitapita kuwaua Wamisri. Lakini nitakapoiona damu iliyopakwa kwenye vizingiti na miimo ya nyumba zenu, nitazipita na wala sitamruhusu mwangamizi kuingia katika nyumba zenu na kuwaua. Shikeni jambo hilo nyinyi na wazawa wenu kama agizo la milele. Mtakapoingia katika nchi ile ambayo mimi Mwenyezi Mungu nitawapa, kama nilivyoahidi, ni lazima kulitekeleza. Kila wakati watoto wenu watakapowauliza jambo hili lina maana gani, nyinyi mtawajibu, hii ni dhabihu ya Pasaka kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Waisraeli nchini Misri alipowaua Wamisri, lakini sisi hakutuua. Waisraeli wakainamisha vichwa na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kisha Waisraeli wakaenda wakafanya kama walivyoambiwa na Mose na Aroni kulingana na amri ya Mwenyezi Mungu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Mada yetu ya leo ni lakini nitakapoiona damu iliyopakwa kwenye vizingiti na miimo ya nyumba zenu, nitazipita na wala sitamruhusu mwangamizi kuingia katika nyumba zenu na kuwaua. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba Waisraeli watapaka damu katika vizingiti vya milango zao, na Mungu atakapokuwa anapita na huyo mwangamizi hata mruhusu aweze kuingia katika hizo nyumba za Waisraeli. Hata mruhusu aingie katika nyumba za nini, za nani? Za Waisraeli, kwa sababu wamepokea ulinzi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Damu imewatambulisha. Damu imewatambulisha kwamba hawa ni wako.
Hawa ni wako. Kwa hivyo usiwaue, usiwaangamize. Damu. Tumsifu Yesu Kristo. Damu. Baadaye ndio tutakuja kuona saizi ni damu ya kondoo ya huyo mnyama ambaye umechinja, lakini baadaye tutakuja kugundua kwamba Mungu alikuwa anatufundisha kuhusu ulinzi ambao tunapata kutoka kwa damu takatifu Yesu Kristo. Huwa anasema hata ukiwa kwenye changamoto, ukiwa kwenye shida fulani imekushika hivi, sema tu damu takatifu Yesu Kristo, naomba unilinde, itakuwekea ulinzi. Tunapokuwa kwenye huduma huwa tunaitisha damu takatifu Yesu Kristo, na tukiitisha damu takatifu Yesu Kristo, mambo makubwa ya Mungu itendeka, miujiza mikubwa yake Mwenyezi Mungu hutendeka, watu hufunguliwa mwili na roho, watu hupona, mapepo na nguvu za giza huenda, kwa sababu kuna nguvu na uwezo katika damu ya nani? Ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo, katika damu ya Kristo. Kwa hivyo tusiichezee damu ya Kristo, tusiichezee damu ya Kristo, tuipee nafasi katika maisha yetu, tuipee nafasi katika kila jambo ambalo tunafanya. The blood of Jesus. Kwenye somo letu la leo nataka tuangalie background. Background ni kwamba Waisraeli ambao ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu waliingia kwenye utumwa. Wapi? Misri. Walipoingia katika utumwa Misri, ikabidi waanze kupambana na maisha. Utumwani hakuna uhuru. Ukiwa mtumwa hakuna nini? Uhuru. Hauwezi ukajipangia mambo yako, hauwezi ukajifanyia vitu vyako, kwa sababu wewe ni mtumwa. Mtumwa hana haki. Ndio maana Waisraeli walikuwa wanafanyishwa kazi ngumu, walifanyishwa kazi ngumu kabisa. Walichangia uchumi, lakini hawakuwa wanafaidika hata kidogo, hata kidogo. Hawakuwa wanafaidika hata kidogo, lakini uchumi walichangia. Wao ni kama walikuwa wameshikilia uchumi wa nchi ya nani, ya nini, ya Misri, kwa sababu kazi zote ndio wanafanya, hawalipwi, wako tu, ni nchi inaingiza pesa na nchi inaingiza pesa. Hata sisi huwa katika hiyo hali, unakuwa mahali unafanya kazi, unaingizia watu pesa, lakini wewe kama unapata ni kidogo sana, haupati chochote, haupati kitu, lakini wao wanaendelea kufaidika kutokana na wewe. Hiyo ni spirit, hiyo ni roho ya utumwa. Inaumiza sana kwamba unainuka na kufanya kazi vizuri, lakini wanaofaidika ni watu wengine. Wanaofaidika ni watu wengine, sio wewe. Je, unajua kuna watu wametajirika kwa sababu yako? Je, unajua kuna watu wametengeneza pesa kwa sababu yako? Je, unajua watu wanakupenda kwa sababu wanajua uwepo wako unafanya wanaingiza pesa nyingi, na hizo pesa wanakula peke yao. Wewe haupati chochote, haupati chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Haupati chochote. Katika maisha yetu ya kila siku, hizi vitu zinafanyika. Tunatoa huduma lakini hatupati chochote. Unajitoa kwenye kampuni yako, kwenye taasisi yako, kwenye huduma yako, lakini haupati nini? Chochote. Naomba tukumbuke kwamba Waisraeli ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu.
Na Mungu haezi akaacha taifa lake teule liangamie. Mungu haezi acha taifa lake teule lifanye nini? Liangamie. Lazima atalitetea. Lazima atalipigania. Lazima atafanya tu kijambo ili kuokoa ili taifa kutoka kwa utumwa, kutoka kwa utumwa. Waisraeli walijua kuna Mungu. Waisraeli walijua kuna nini? Mungu. Hata kama unatutesa, kuna Mungu aliyetuumba. Je, unatambua hilo? Hata kama unapitia changamoto aina gani, tambua kwamba kuna Mungu ambaye hubadilisha mambo. Kuna Mungu ambaye hatakubali uendelee kuteseka. Kuna Mungu ambaye ukimuita anaitika. Kuna Mungu ambaye ukimulilia anajibu nini? Maombi. Anajibu maombi. Anajibu sala zetu. Anajibu maombi na sala zetu. Kwa hivyo Waisraeli walitambua hivyo, kuna Mungu wetu. Jamani, hao watu ambao wanatutesa, ambao wanafanya maisha yetu inakuwa magumu, ambao wanatutumia tu, wao wanatengeneza faida kutokana na sisi, na sisi hatupati chochote. Jua kwamba kuna Mungu, kuna mahali pa kulilia. Hawa Waisraeli wakamlilia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Walimlilia Mwenyezi Mungu, na Mungu walipomlilia Mungu, Mungu akaangalia hali zao. Soma sura ya 2 kuanzia mstari wa 23. Baada ya muda mrefu mfalme wa Misri akafa. Waisraeli wakapiga kite na kulia kutokana na hali yao ya utumwa, na kilio chao kikamfikia Mungu juu. Mungu akasikia kilio chao, naye akakumbuka agano alilofanya na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Mungu aliwaangalia Waisraeli akaona kuwa hali yao ni mbaya. Waisraeli walimlilia Mungu, Mungu akawaangalia na akaona hali yao ni mbaya. Ni mbaya. Aliona hali yao ni mbaya. Jamani, nyinyi ambao mnanisikiliza, hali yako na mimi sio mzuri. Kwa hivyo tumulilie Mungu, Mungu atasikia. Kwa sababu gani? Tayari huyu Mungu ameweka agano na babu zetu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ameweka agano, na ile agano bado limeshikilia mpaka na wakati huu, kwa sababu Mungu sio kigeugeu. Kwa sababu Mungu sio kigeugeu, lazima utapata hiyo ahadi ameitimiza. Sasa Waisraeli walimlilia Mungu na Mungu akakumbuka ahadi aliyoweka na babu zetu Abrahamu, Isaka na nani na Yakobo. Na pia Mungu akaangalia akaona hali ya watu ni mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba Mungu ukaangalia hali yetu sio mzuri. Hali yako sio mzuri, wewe ambao unanisikiliza saizi, hali yako sio mzuri. Unanyanyaswa, unatumikishwa, unadhulumiwa, Unafanyiwa vitu ambavyo ni vichafu. Waliangalia wakaona hali yetu, Mungu angalia aone hali yetu sio mzuri. Hapa mahali penye unafanya kazi, maisha yako, afya yako, hali yetu ni mbaya jamani. Kwa sababu hatuna mtu wa kututetea. Kwa vile hali yetu ni mbaya, tumlilie Mwenyezi Mungu. Hauna mahali penye utajificha. Tumsifu Yesu Kristo. Hauna mahali penye utajificha. Kwa sababu Waisraeli walimlilia Mungu na Mungu akawaangalia akaona hali zao ni mbaya. Mungu akiona hali yetu ni mbaya, hawezi tuachie hapa tuteseke. Kuna vile mwenyewe atatoa ratiba ya kutuokoa. Kuna vile yeye mwenyewe ata unfold program ya kutuokoa sisi kutoka kwa hiyo shida. Program ya Mungu ilikuwa kumtuma Mose na Aroni waende kwa Farao ili huyu Farao aweze kuwaachilia nani? Waisraeli waende wakamtambikie Mungu, wakamtolee Mungu sadaka, wakamwabudu Mwenyezi Mungu. Unajua kuna watu wametufunga mpaka hata huwezi kuabudu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mahali pengine watu wanafanya kazi, ukiwaambia nataka niende kanisa church kesho Jumapili ama nini, nataka niende huduma, utasikia vile huyo mtu atakutukana. Utasikia vile watakukataza. Utasikia vile watasema chagua ni kazi au ni maombi. Na kwa sababu hauna cha kufanya, hauna mahali pengine pa kupata chakula cha kuweka kwenye meza kwa nyumba yako, inabidi tu useme sawa, nitafanya kazi, lakini kwa moyo unaumia. Farao bado wako. Farao bado nini wako. Kwa hivyo Mungu aliinua Mose na akamuita ili aweze kumtuma kuokoa, kutoa Waisraeli Misri. Kutoa Waisraeli Misri. Mungu anaenda kututoa wapi? Misri. Mose walimwendea Farao wakamwambia jinsi Mungu alivyosema, wakamwambia kila kitu jinsi Mwenyezi Mungu alivyosema. Ukisoma kuanzia Kutoka sura ya 5 mstari wa kwanza kuendelea, inasema baadaye Mose na Aroni walimwendea Farao wakamwambia, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli anasema hivi, waache watu wangu waondoke wakanifanyia sikukuu jangwani. Hivi ndio Mungu anasema, wache watu wangu wafanye nini? Waondoke. Unajua ukisikia mtu anasema acha watu wangu waondoke, na unaweza baki na wako wako, lakini hawa ni wangu. Mimi na wewe sisi ni wa Mungu. Kwa vile sisi ni wa Mungu, watu watuache tuondoke, twende tukamtolee Mungu sadaka, twende tukamfanyie Mungu sikukuu jangwani. Watu waache kushikilia maisha yetu, watu watuache tuende. Kwa hivyo yeyote ambaye anajaribu kushikilia maisha yetu, ni command, ni amri ambayo inatoka kwa Mungu, mtuache tuende. Hapa mahali ambapo mmetufungia, it's not the right place, sio mahali petu. Hatuzalishi, hatutengenezi faida, hatufanyi nini, mtuache tufanye nini, tuende. Lakini Farao akauliza, ni nani huyo Mwenyezi Mungu hata nimsikilize na kuacha Waisraeli waondoke? Mimi simtambui huyo Mwenyezi Mungu, wala sitawaruhusu Waisraeli waondoke. Tumsifu Yesu Kristo. Haya ni maneno ya kejeli, haya ni maneno ya kumtukana Mwenyezi Mungu.
Je, ni mara ngapi umesikia Mungu anatukanwa? Watu wengi wanatukana Mungu huku nje. Huyu ni Mungu gani unaomba? Na anasema siwaachilie Waisraeli wafanye nini? Waondoke, kwa sababu anajua anafaidika kutokana na hao watu. Huwa nawaambia kuna watu wengi ambao wanafaidika kutokana na mateso yako, mateso yangu. Tunapoteseka, tunapopitia maisha magumu, nao wanatengeneza faida. Kwa hivyo changamoto zetu zinawafaidi. Kwa hivyo changamoto zetu, mashida zetu zinafanya wanafurahia. Tunapopitia hali ngumu kwao, hiyo hali ngumu, sisi tunapitia hali ngumu, lakini wao wanafaidika. Hawezi taka kutuachilia. Ndio maana wanataka kufungia tu mahali pamoja, ukae hapo. Kwako ni mateso, lakini kwao ni baraka. Ni kutengeneza fedha, ni kutengeneza mali. Na wanakuacha ukiumia. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo mara nyingi watu wanamtukana Mungu. Kwani ni lazima uombe? Tunataka pesa au tunataka Mungu? Jamani, nafasi ya Mungu inabaki nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Nafasi ya Mungu ibaki nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Hata Mose wakamsihi, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, tunakusihi utuache tuende zetu jangwani mwendo wa siku 3, tukamtambikie Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, la sivyo yeye atatuua kwa maradhi mabaya au vita. Tuacheni tuende. Lakini mfalme wa Misri akawajibu, enyi Mose na Aroni, kwa nini mnajaribu kuwatoa watu kazini mwao? Nimekuambia watu hawatakangi watu watoke kazini waende kuabudu, waende kwenye huduma. Ni spirit ya Farao ilianza kitambo. Mbona unatoa watu kazini? Inawasumbua kwa sababu hiyo kazi inafaidi wao. Wanaona wasipofanya kazi hawatatengeneza nini? Faida. Hawatatengeneza faida. Ati mnataka kutoa watu wapi? Kazini. Tena Farao akasema, hao watu wenu ni wengi kuliko wananchi, mnataka waache kufanya kazi. Yaani watu wanatuangalia tu kwa macho za kazi, kuzalisha. Tutaka kufanya kazi, ufanye huduma, ufanye hivi, lakini wanakula wao. Wanaofaidika ni wao. Sisi hatufaidiki. Sisi ni kutumiwa, ni kutumika na kutumika. Kutumika tu sana. Tumsifu Yesu Kristo, ni kutumika tu sana. Kutumika tu sana. Na hiyo siku, neno la Mungu linaandika, siku hiyo hiyo Farao aliwaamuru wanyapara pamoja na wasimamizi akasema, tangu leo msiwape watu hawa nyasi za kutengenezea matofali kama ilivyo kawaida, wao wenyewe watakwenda kujitafutia. Lakini idadi ya matofali yanayotengenezwa kila siku iwe ile ile, wala lisipungue hata tofali moja.
Kwa kuwa watu hawa ni wavivu, ndio maana wanapiga kelele, tuache twende tukamtambikie dhabihu Mungu wetu. Wazidishieni watu hawa kazi ngumu, ili waitolee jasho na kuacha kusema maneno ya uongo. Sasa kwa sababu Musa amewaulizia Waisraeli waende, Farao anaona mmekaa tu. Hata mara nyingi umais, hata kazini kwako, wakati mwingine kama unapitia hii spirit, unapata mwingine hata umekaa tu, unapumzika, unatoka kufanya kazi, kufundisha, kufanya nini, unapumzika dakika 2-3 ndio uingie kwa kipindi kingine. Unapata mtu anakusomea, anakutukana kwa sababu anaona hauko vizuri. Ndio anakuambia okay, kazi yako kumbe ni kukaa tu hapa. Kama ni hivyo, fanya hapa na kuongezea kazi. Watakuongezea kazi, lakini mshahara hawatakuongezea, itabaki ni ile ile. Na kwa sababu hauna mahali pengine pa kupata, kwa sababu hauna mahali pengine pa kupata, inabidi ujikaze na hiyo kazi uendelee naye mbele. Kwa hivyo Waisraeli walizidishiwa kazi. Kumbukeni, hii kazi haiwafaidi. Hii kazi haiwapi chochote. Hizi kazi ambazo wanafanya hawajiwekei chochote kwenye mfuko, hawalipwi, wako tu. Tumsifu Yesu Kristo. Hawalipi, wako tu. Sasa Waisraeli waliendelea kuteseka, waliendelea kuumia. Ukisoma Kutoka sura ya 6 mstari wa 1 inasema hivi: lakini Mwenyezi Mungu akamjibu Mose, sasa utaona jinsi nitakavyomtenda Farao, maana kwa nguvu atalazimika kuwaacha watu wangu watoke, naam, kwa nguvu atawafukuza waondoke nchini mwake. Ujue wakina Farao kwa sababu wanafaidika kwetu, sio rahisi kutuachilia. Hawataki kutuachilia, hawapendi kutuachilia, watakatalia. Wanasema hatumwachilii, hatuwaachilia watu. Unaweza pata uko tu mahali pamoja, hatuwaachilii. Mungu sasa amesema utaona jinsi atakavyomtenda nani? Farao. Farao wengi ambao wametufunga siku ya leo, kulingana na hili somo, tutaona jinsi Mungu atakavyowatenda. Tutaona atakavyowatenda. Kumbe inakarimu mkono wa Mungu ndio wakina Farao watuachilie. Wanasema Farao ni mtu, Farao ni spirit. Kuna watu wengine hawaiti Farao, lakini wanaitwa tu majina mazuri ya Kikristo, lakini wananyanyasa watu, wanaweka watu katika mazingira magumu, wanasumbua watu, wanahatarisha maisha ya watu.
Wanafanya hivyo ila hali hata wanakuwa na majina mazuri, majina za Kikristo. Majina za nini? Za Kikristo. Mungu alivyofanya sema hivyo, nini kilichofuata? Naomba tukisoma tu hiyo sura ya 6 mstari wa 2. Mungu akamwambia Mose, mimi ni Mwenyezi Mungu. Sura ya 6 mstari wa 2 hadi wa 3. Nilimtokea Abrahamu, Isaka na Yakobo nikijulikana kama Mungu mwenye nguvu, ingawa kwa jina langu Mwenyezi Mungu sikuwajulisha. Tena nilifanya agano nao kwamba nitawapa nchi ya Kanaani ambako waliishi kama wageni. Mungu aendelee kusimama sisi. Tunaomba Mungu kwa sababu hawa watu hawataki kutuachilia, kwa sababu hawa watu wanafurahia tunapoteseka. Mungu akanyosha mkono wake wenye nguvu, akatuondoe katika vifungo zao, katika mateso yao, akatuondoe tu. Nini hufanyika hapa? Kwa nguvu zetu hatuwezi, na kwa sababu sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu, ilimgharimu Mungu mkono wenye nguvu. Nini ilichofuata? Ni mapigo. Mungu akaachilia nini? Mapigo. Kwa sababu Farao alikuwa mgumu, ameanza kwa kutukana Mungu, ameanza kufanya vitu kama hizo. Mungu akaachilia mapigo. Mungu alileta mapigo, lakini bado roho ya Farao ilikuwa ngumu. Ilikuwa nini? Ngumu. Na kila wakati mapigo inakuja, Farao bado anaendelea kuleta wachawi wake. Ujue kuna watu ambao wanatutesa, wanatufanyia vitu vibaya, wanapata mapigo lakini wanajifanya wasikii. Mungu anawatandika viboko, anawatumia hizi mapigo, zinawatandika, lakini wanajifanya nini? Hawasikii. Tunawaambia ngojeni, mtaona. Usicheze na Waisraeli. Mungu lazima atafanya nini? Atawatetea. Kwa hivyo Mungu alituma mapigo yote 9, lakini Farao hakuachilia nini? Waisraeli. Mungu akasema, kwa sababu Farao hataki kuachilia watoto wake Mwenyezi Mungu, taifa teule. Kisoma Kutoka 11, Mungu anasema hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, bado kuna pigo moja nitakalomletea Farao na nchi ya Misri Baadaye atawaachieni muondoke hapa. Tena atakapowachieni muondoke, yeye mwenyewe atawafukuza muondoke kabisa. Bado kuna pigo moja. Wanaokutesa kazini wajue bado kuna pigo moja. Wanaokudhulumu kazini, kwenye huduma, wapi, kwenye taasisi ambazo, wajue bado kuna pigo moja. Bado kuna pigo moja. Wasifikirie mapigo yamefanya nini, yameisha. Bado kuna pigo moja nitakamletea Farao na nchi ya Misri. Kumbe ili pigo linapokuja limebaki moja, linashika Farao na nchi mzima. Kuna watu wanafanya nchi zetu zinaumia bure kwa sababu wameguza taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Bado kuna pigo moja. Na hili pigo ni pigo la mauaji ya mtoto wa kwanza. Na kwa sababu sio kitu ya mchezo, Mungu akatoa utaratibu, kwa sababu malaika wa kuangamiza wa kifo atakapopita ataua wote ambao kwa nyumba ambayo haijapakwa damu. Mungu anapoambia Mose aambie Waisraeli wachinje mwana kondoo, wafanye hivi, wapake damu, Wamisri hawajui. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna siri zingine sisi ndio tunajua tu peke yetu. Kuna mambo mengine ni sisi tunajua peke yetu, sio watu wengine. Hawana taarifa, hawajui. Ni mimi na wewe tunaojua. Ni mimi na wewe Mungu ametujalia kuweza kufahamu. Hawana nini? Taarifa. So ametuma Mose na amewaambia chinja mwana kondoo, watapaka damu katika vizingiti. Hiyo damu ni ya kumaanisha kwamba wewe ni wa Mungu. Mungu lazima tu akamilishe ajenda yake, na ajenda yake ni kwamba atutoe Misri. Neno la Mungu linasema hivi: basi Mose akawaita wazee wote wa Israeli akawaambia, chagueni kila mmoja wenu kulingana na jamaa yake mwanakondoo na kumchinja kwa sikukuu ya Pasaka. Tunataka kujiandaa kwa sababu hili pigo bado pigo moja, sio kitu ya mchezo. Ni ile ambayo tutakuwa na mauaji ya mzaliwa wa kwanza. Mtachukua majani ya husopo na kuyachovya katika damu ndani ya birika na kupaka vizingiti na miimo yote miwili ya milango ya nyumba zenu. Paka damu. Unganika na damu takatifu Yesu Kristo. Paka damu. Eke ishara ya kuonyesha kwamba mimi ni wa Mungu Mimi napiganiwa na Mwenyezi Mungu. Wewe ni wa Mungu na pia unapiganiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kama wewe ni Mungu na unapiganiwa na Mwenyezi Mungu, usiogope. Mungu anaandaa mazingira ili akianza mashambulizi, wewe hautashambuliwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbukeni jinsi Mungu alivyoona Noa ni mwadilifu na watu wengine ni wenye dhambi. Mungu akamwambia tengeneza safina, na akaingia ndani na familia yake, na wale ambao Mungu alichagua hawakuangamizwa. Baada ya kutengeneza safina, Mungu ndio akaachilia nini? Akaachilia nini? Akaachilia mvua. Usituchezee sisi wa nini? Wa Israeli. Lazima Mungu atatoa ratiba ili anapoachilia maangamizi tusiangamie. Mimi na wewe tusifanye nini? Tusiangamie. Tuwe salama na tuwe salama kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Kupaka damu katika milango. Yaani malaika wa maangamizi akifika ataona mlango wake, atajua huyu ni taifa teule, huyu ni Mwisraeli, huyu ndio tunapigania katika maisha, huyu ndio yaani tunakuja kumtetea, kwa hivyo hatutamdhuru. Kuwa karibu. Walipaka nini? Damu katika vizingiti vya milango. Nimewaambia damu ni ushindi, inatupa ulinzi, inatupa uponyaji. Na ni damu ya nani? Damu ya mwanakondoo ambaye ni nani? Ni Kristo. Na Mungu mwenyewe anasema mtu yeyote asitoke nje ya nyumba usiku huo hadi asubuhi, kwa sababu operation ya kuangamiza watu itachukua usiku mzima. Maana mimi Mwenyezi Mungu nitapita kuwaua Wamisri. Wamisri wanaotutesa wote hawataendelea kuishi. Wanaotufanyia vitu vibaya hawaendelei kufanya nini? Kuishi. Mungu akiona hiyo damu anapita na hata ruhusu mwangamizi aingie. Damu takatifu ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa maadui zetu hawajui kwamba tumeambiwa tupake damu. Shikini jambo hilo nyinyi na wazao wenu kama agizo la milele. Tufanye hivyo milele, ni milele na milele tunafanya hivyo. Damu takatifu Yesu Kristo tupaka kwenye milango. Jamani, unajua mlango wako uko wapi? Mlango ni moyo. Fungua moyo wako wa Kikristo aingie.
Mungu anataka hivi. Na iwe kitu ambacho sisi tunafanya tu leo peke yake ni milele. Tupitishe kwa wazao wetu wajue. Na tuwape maelezo, tuwafundishe. Nyinyi mtawajibu, hii ni dhabihu ya Pasaka kwa heshima ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu alizipita nyumba za Waisraeli nchini Misri alipowaua wa Misri, lakini sisi hakutuua. Mungu hatatuua. Jamani, Mungu hatatumaliza, kwa sababu sisi ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Tumeambiwa hata maelezo ya kupeana. Mungu alikuwa anapita na wa Misri, lakini sisi hakutuua. Kwa sababu gani? Sisi ni taifa lake. Na niwaambie, Mungu hadanganyi. Damu pia ni agano. Mungu ameweka na agano juu yetu kupitia damu kwamba atatupa nini? Ulinzi. Hasa uoga inatoka wapi? Mbona tunaogopa ogopa? Nini kilichofanyika? Mungu alitekeleza hili jambo. Ukisoma kuanzia hiyo 12 mstari wa 29 inasema hivi: mnamo usiku wa manane Mwenyezi Mungu aliwaua wazaliwa wa kwanza wote wa Misri. Wote walikufa, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao, mrithi wa ufalme, hadi mzaliwa wa kwanza wa mfungwa gerezani. Hata wazaliwa wa kwanza wa wanyama nao walikufa. Hii ilikuwa hatari. Wangeachilia watu hazingewafikia hizi. Lakini watu ambao wameunganika na damu takatifu ya Yesu Kristo. Walimalizwa wote. Basi Farao, watumishi wake wa kazi wote na wote wa Misri wakaamuka usiku. Kukawa na kilio kikubwa nchini kote Misri, kwa maana hakukuwa hata nyumba moja ambamo hakufa mtu. Yaani karibu kila mahali mtu alifanya nini? Alikufa, kwa sababu kila nyumba iko na mzaliwa wa kwanza. Hapa Farao akawaita Mose na Aroni usiku huo huo, akamwambia, amkeni, ondokeni miongoni mwa watu wangu, nendeni nyinyi pamoja na hao Waisraeli mkamtumikie Mwenyezi Mungu kama alivyosema. Yaani hili pigo la mwisho lilimnyamazisha Farao, mpaka Farao akaamua kwamba aachilie Waisraeli wafanye nini? Waende wakamtumikie Mungu, wakamhudumie Mungu. Ondokeni na muondoke sasa. Chukueni makundi yenu ya kondoo na ya ng'ombe, muondoke, niombeni na mimi baraka. Haya maneno huwa yananifurahisha kwamba hata Farao ambaye alikuwa anamtukana Mungu ameona ni kubaya, anaomba hata mimi munibariki. Aliomba baraka. Kuna watu wengi ambao wanatutukananga na mambo ya kanisa, lakini siku itafika watasema tubariki, tumekubali. Kwa hivyo Waisraeli hivyo ndivyo walivyoondoka, na kwa sababu walikuwa wanafanya kazi, wanatengeneza pesa.
Wamisri wakawahimiza Waisraeli waondoke haraka, wakisema, hakika tutakufa sote. Yaani wameanza kugundua kwamba hiki kifo ni kwa sababu tumecheza na taifa la nani? La Mwenyezi Mungu. Aki endeni tu, endeni tu, msikae. Nendeni tu, msifanye nini? Msikae. Walijua wakiendelea kukaa watakufa wote. Basi Waisraeli wakauchukua unga wao uliokandwa kabla haujatiwa chachu, na mabakuli yao ya kukandia, wakiwa wamezifunga kwa nguo na kubeba mabegani. Waisraeli walikuwa wamekwisha fanya kama Mose alivyowaagiza hapo awali. Waliwaomba Wamisri wawapatie vito vya fedha, dhahabu na mavazi. Naye Mwenyezi Mungu alikwisha wafanya Waisraeli wapendwe na Wamisri, nao Wamisri wakawapa kila kitu walichoomba. Ndivyo Waisraeli walivyowapokonya Wamisri mali yao. Yaani Mungu hata baada ya kuua hawa watu wazaliwa wa kwanza, bado ameshikilia upande wa gani? Wa Waisraeli. Hivi ndivyo ilikuwa. Naomba Mungu atusaidie. Tumetumika, tumefanya kazi, watu wametengeneza faida kutokana na sisi, ila hali sisi tunatoka mikono tupu. Tumsifu Yesu Kristo. Ila hali sisi tunatoka mikono nini? Mitupu. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, naomba tusitoke bure. Kule ambako tulikuwa tunafanya kazi, watu wanatengeneza faida, Mungu walazimishe wakatupee tu. Kwa hivyo Mungu kwa sababu alikuwa ameshikilia Waisraeli, alikuwa nao na akawasaidia kuondoka. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiendelea kusoma hiyo sura ya 12, endelea kusoma mstari wa 40 na kuendelea. Waisraeli walikuwa wameishi nchini Misri kwa muda wa miaka 430. Ujue ilifaa waishi miaka 400, lakini wakaishi 430. Kuna kaspirit kingine kakudileisha mambo, kakukwamisha katika maisha ya mateso. Wangekuwa wanakaa vizuri, hata wakikaa miaka milioni 1 haina shida, lakini walikuwa wanakaa katika mateso, wanakaa katika vifungo, wanakaa katika hali ambayo haiimarishi maisha yao. Sasa hapo sio mahali pa kufurahia kuendelea kukaa. Hapo sio mahali pa kufurahia kuendelea kufanya nini? Kukaa. So kwa hivyo mnaponisikiliza saa hizi, kama kuna mahali umekaa kwa muda mrefu ukiteseka, naomba Mungu mwenyewe akakutoa hapo. Hiyo miaka 30 ya juu ambayo bado ni ya mateso, tunaifuta utoke hapo. Katika siku ya mwisho ya mwaka wa 430, siku hiyo hiyo maalum, ndipo makabila yote ya Mwenyezi Mungu yaliondoka nchini Misri. Usiku huo ambao Mwenyezi Mungu alikesha ili kuwatoa Wamisri nchini Misri, Waisraeli nchini Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu aliweza kukesha kwa ajili ya Waisraeli. Naomba Mungu na akakesha kwa ajili yako. Jamani, unaposikia Mungu anakesha kwa ajili yako na mimi ni jambo la nipa matumaini, linanipa nguvu. Hakuna uoga, hakuna uoga, kwa sababu Mungu anakesha kwa ajili yangu usiku mzima. Ahakikisha kwamba amekutoa kwenye mateso.
Ni usiku wa kutoka vifungoni. Ni usiku wa kuharibu faili ya Farao juu yako. Misri, usiku huu ambao Mwenyezi Mungu alikesha ili kuwatoa Waisraeli nchini Misri. Mungu alikesha kwa ajili yao ili awatoe wapi? Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Damu takatifu Yesu Kristo ndio tunaangalia saa hizi. Tukitegemea hii damu takatifu Yesu Kristo inatupa ushindi, inatupa mambo makubwa ya kimungu. Tukitegemea hii damu takatifu Yesu Kristo, tutashangaa mambo ambayo Mungu anaenda kufanya nini? Kututendea katika maisha yetu. Ukisoma Ufunuo sura ni ya 7, tuanzie mstari wa 11 kuendelea. Malaika wote wakasimama kukizunguka kiti cha enzi, wazee na wale viumbe hai wanne wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi, wakamwabudu Mungu wakisema, Amina. Sifa, utukufu, hekima, shukrani, heshima, uwezo na nguvu viwe kwa Mungu wetu milele na milele. Amina. Mmoja wao hao wazee akaniuliza, hawa waliovaa mavazi meupe ni watu gani na wametoka wapi? Nami nikamjibu, Mheshimiwa, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita salama katika ule udhalimu mkuu, waliyaosha mavazi yao katika damu ya mwanakondoo, yakawa meupe kabisa. Kwa hivyo kuna nguvu katika hii damu takatifu Yesu Kristo, inatupea ushindi, inatupea muujiza, inatufikisha mbinguni, inatupea nguvu za kushinda udhalimu ambao unaendelea hapa ulimwenguni. Mnaona vitu vingi ambazo zinafanyika hapa ulimwenguni ambazo sio mzuri, lakini bado watu tunanyamaza. Unanyamaza nini? Itisha damu ya nani? Ya Kristo. Ukiitisha damu takatifu Yesu Kristo, itafuta hizo ujinga zote, itaondoa ya mabaya yote. Mara nyingi tumekuwa kwenye huduma, ukiombea mtu ama nini, unapoitisha damu ya Yesu, usiite hiyo damu, usiite hiyo, usiite hiyo, wacha tu tufanye nini, tuondoke. Usiite hiyo damu. Ni damu ya ushindi, damu ya kupambana, damu ya Kristo. Damu takatifu ya Yesu Kristo ndio damu ambayo inatakana ituongoze, ndio damu ambayo Kristo mwenyewe alituachia. Damu ambayo Kristo mwenyewe alifanya nini? Alituachia. Ni damu ya Yesu inatupa uhai, inatupa ushindi. Damu ya Yesu.
Tunaomba hii damu ya Yesu ikatuongoza. Naomba hii damu ya Yesu ikatutetee. Naomba hii damu ya Yesu ikatufungulie njia. Hii damu ya Yesu tunakutana naye katika sakramenti, katika Ekaristi. Tunakutana na damu ya Yesu katika Ekaristi. Unaposoma misa takatifu, unaona kikombe cha divai na padre anasali, inageuka inakuwa damu takatifu Yesu Kristo. Naomba tujifunze kujiunganisha nayo. Tujifunze kuitisha damu ya Yesu kila wakati, kwamba damu ya Yesu iniongoze, iwe kinga yangu. Damu ya Yesu inakuwekea muhuri kwamba wewe ni wa Kristo, wewe ni wa Mungu, wewe sio mtu wa ulimwengu. Ndio maana malaika wa maangamizi akipita, atakaoona hivi mlango wako anaondoka. Naomba tujifunze kuitisha damu ya nani? Ya Yesu. Mapepo yanaiogopa, vitu vibaya zinaiogopa, zinajua hii ni damu ya ushindi. Hiyo damu ambayo Waisraeli walipaka katika milango zao ndio iliwaokoa, kwa sababu malaika wa maangamizi akipita hawaruhusi kufanya nini? Kuingia. Na ilikuwa hatari kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Unaposoma ile somo linasema hivi: maana mimi mwenyewe Mungu nitapita kuwaua wa Misri. Mwenye anapita kuwaua ni nani? Wa Misri nani? Ni Mungu. Lakini nitakapoiona damu iliyopakwa kwenye vizingiti na miimo ya nyumba zenu, nitazipita. Yani atazipita, hata ingia hapo kwa maangamizi, na wala sitamruhusu mwangamizi kuingia katika nyumba zenu na kuwaua. Kumbe yeye ndiye pia anaruhusu huyu mwangamizi ingie kwa hii, usiingie kwa hii, kwa sababu ya damu takatifu ya Yesu Kristo. Songa karibu na Mwenyezi Mungu, sali kila wakati. Unaposonga karibu na Mwenyezi Mungu, atakuongoza, atakutetea, atakupigania katika maisha. Tuweke bidii ya Ekaristi. Unapopokea Ekaristi, unapokea mwili na damu takatifu Yesu Kristo. Mungu atatenda na atatenda kabisa katika maisha yetu. Kwa hivyo tusonge karibu na damu ya Kristo, kwa sababu hali zetu sio mbaya, hali zetu ni mbaya. Na hii vita ni vita ya kiroho. Vita ya kiroho ni yafaa sisi tupambane ni kinini? Kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba pia hii damu takatifu Yesu Kristo tunapoitisha, tunaitisha kwenye wagonjwa, wagonjwa wapone, watu ambao wako na shida mbalimbali wafunguliwe, watu ambao wanafanyia kitu chochote kibaya, vitu za kishetani, watu ambao wanasumbuliwa kwa njia moja nyingine, hizo vitu za giza ziwaachilie, mabaya iwaachilie, mpate amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Naomba kupitia kwa haya maombi upone mwili na roho, na msonge karibu na damu ya Kristo, kwa sababu hali yetu sio nzuri, hali yetu ni mbaya na ni mbaya kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, hali yetu sio nzuri, ni mbaya na ni mbaya kabisa, na ni damu tu takatifu Yesu Kristo itakayotufanya nini? Tuokoa. Tusiposonga karibu na damu takatifu Yesu Kristo, tusahau kuokolewa. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, katika jina takatifu la Kristo. Mungu, naanza kushukuru kwa siku ya leo. Naanza kushukuru kwa Jumapili ya leo. Naanza kushukuru kwamba uliwaamuru Waisraeli wapake damu katika vizingiti vya mlango kwa ajili ya kuwaokoa wao.
Wakachinja mwanakondoo na wakaweka damu. Naomba Mungu, Kristo akiwa ndio mwanakondoo, damu yake na ikatufikie sisi, damu yake ikafika katika familia zetu, ikapakwa katika milango zetu, wanaokuja kurukia hapo kwenye gate zetu, kwenye vitabu za watoto wetu, kwenye biashara zetu, wale wanaotaka kuja kuingia hapo na kututesa na kutufanyia vitu vibaya, Wanaotufanyia vitu vibaya, wanaotuendea mahali pabaya, wajue sisi ni Waisraeli, taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Wajiandae kwa mapigo na wajiandae kwenye pigo la mwisho. Bado pigo moja tu ambalo la mauaji ya mzaliwa wa kwanza. Mungu, naomba ukatende na ukatende kabisa. Naendelea kukataa roho za magonjwa, tuendelee kukataa roho za visirani, roho na nguvu za kutesa watu, spirit ya slavery, ya kutumikisha watu, tunaikataa katika jina takatifu la Kristo. Mungu, kasimame na watoto wako, katulinde, katuimarishe, katupe amani na katupe nguvu za kuendelea kutumikia. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafungue njia zetu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikatuhesabie ushindi. Damu takatifu Yesu Kristo ikatuhesabie ushindi katika mikono zetu. Mungu, simama na sisi. Kuna watu ambao ni wagonjwa wanahitaji damu takatifu Yesu kwa uponyaji. Kuna watu ambao wamefungwa na mapepo, nguvu za giza, wanahitaji damu takatifu Yesu Kristo. Kuna watu ambao wanatafuta kazi, wanatafuta ndoa, wanahitaji damu takatifu Yesu Kristo. Naomba ikawaondoe na kuwaepusha na watesi na kuwaepusha na wanaokuja wako na nia ya kutumaliza. Wasije wakatufikia hata kidogo, wasije wakatupata hata mahali popote. Mungu atende na atende kazi, uponyaji, maendeleo, kufunguliwa, tutoke kwenye utumwa, tutoke katika maisha ya utumwa, tuwe salama na tuwe salama kabisa. Mungu atende na atende miujiza mikubwa katika maisha ya kila mmoja wetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Aendelee kutuombea ushindi na baraka nyingi katika maisha yetu ya kila siku. Ninapoenda kuwabariki, naomba baraka iwalinde na kuwakinga na mbayo shetani. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, na watakieni Jumapili njema. Muendelee kusali, Mungu aendelee kuwalinda, Mungu aendelee kuwapa amani na nguvu za kumtumikia. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana na mbarikiwe sana. Ni Father Aga.